Miongoni mwa mapendekezo katika mitaala ya elimu inayotarajiwa kuanza mnamo mwaka 2024 ni pamoja na elimu ya msingi kuishia darasa la sita. Hayo yamesemwa na Profesa Adolf Mkenda, waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, wakati akizindua kongamano la sera na mitaala ya elimu leo tarehe 12 Mei 2023 jijini Dodoma. Amesema katika elimu ya sekondari kutakuwa na mikondo miwili ambayo ni elimu jumla na elimu ya amali, yani ufundi stadi, kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne.
Elimu ya amali ni hii ambayo sasa hivi tumependa kuitumia sana kwamba ni elimu ya ufundi na ufundi stadi. Sasa neno ufundi linasababisha watu wanafikiria nyundo na misumari na matofali na randa, lakini ukweli ni kwamba ufundi stadi ni pamoja na michezo, mapishi na kadhalika. Kwa hiyo tumeamua kutumia neno Kiswahili sanifu cha mafunzo ya amali ama elimu ya amali. Kwa hiyo kutakuwa na mikondo hiyo miwili, itaanza form 1 kwenda form 4 na kuendelea mbele kama itakavyoelezwa. Naamini wengi watapenda kutafakari hili, tutapenda tuwasikie. Na kila mkondo, whether ni wa elimu jumla au elimu ya amali, itakuwa na michepuo mbalimbali. Ukienda elimu jumla, tutaonyeshwa michepuo ambayo itakuwa inafuatwa. Ukienda elimu ya amali kuna michepuo, nadhani masomo ni karibu 60 kama sikosei, 60. Kwa haya yote sasa hivi ningependa yawasilishwe kwa umakini na uvumilivu sisi ambao tunasikiliza. Sasa hivi wawasilishaji hatutakatisha katisha au kuambia muda hautoshi. Kwa ndio maana nimeacha tu kusema yote niliyojiandaa kusema ili watu wote wanaosikiliza watafakari, na kwa sababu tumeagizwa na ni agizo la rais wetu na ndio mfumo wa serikali yetu kupokea maoni ambayo tutaendelea kuyapokea. Kwa hayo ni masuala makubwa, yapo mengine mtayasikia. Kwa mfano, namna ya kupata na kuajiri walimu lipo katika sera toleo jipya. Hilo tulisikilize na tulitafakari, lakini tu niwahakikishie walimu waliopo kazini, mabadiliko haya yote hayatawaathiri ambao wameshaajiriwa sasa hivi. Tutakachofanya ni kuongeza juhudi za kuwapa fursa za kujifunza na kujiendeleza, lakini ajira yao inalindwa mpaka watakapostaafu. Yote atakayoelezwa hapa baadaye na Profesa Maboko, nitakuomba uieleze hiyo kalenda mwenyewe this time, lakini nitadokeza tu. Watu wengi wanapoona mabadiliko ya elimu wanaogopa, wanataharuki, wanasema mbona sijui akija huyu kulia geuka, akija huyu kushoto geuka, akija sijui Ndalichako mbele nenda, akija Mkenda kulia geuka, Kawambwa sijui kushoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanataharuki kwamba mabadiliko yanakuja haraka haraka. Hii mabadiliko yamekuja kwa mchakato mrefu. Mjue mitaala hii imeanza kufanywa kazi wakati Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako akiwa waziri wa elimu, kwa zaidi ya miaka miwili. Kumekuwa na muda wa kutosha kufanya kazi na kukusanya maoni na kujifunza kwa watu wengine. Sera hii ni sera iliwekwa in place wakati wa Mheshimiwa Dr. Kawambwa. Imepitiwa na mabadiliko mtayaona. Ndio maana tumekuja kuona kwamba hii sera iwe ni toleo la 2023, sio sera mpya. Kwa hiyo sio kwamba akija Kawambwa kulia geuka, akija Ndalichako kushoto geuka, akija Mkenda sijui nyuma geuka na kadhalika. Kuna mwendelezo wa kutosha, lakini bado kuna radical change. Sasa kingine ambacho watu wanaogopa ni utekelezaji ambao wakati mwingine hauna maandalizi ya kutosha, ambapo jambo zuri linaanza alafu linakuwa haliendi vizuri. Kwa hiyo tutapewa kalenda ya mapendekezo ya utekelezaji, lakini ningependa niwaambie sisi tayari tumeweka jaribio la pilot, na napenda nitumie neno kupilot utekelezaji kuanzia Januari mwakani, kupilot, na tumeamua kutenga fedha kwa ajili ya kuzirudisha zile shule 9 za ufundi tulizokuwa nazo, ambazo zilifika mahali wanafunzi wote wakaanza kuona kwamba kufanya ufundi ni kitu dhalili cha kuwa watu wanakunyanyapaa, wakataka wakiwa kule kule wasome masomo mengine yote ili waende form 5 na form 6 waendelee mbele. Matokeo yake tukawa tumeacha, tumetelekeza makarakana haya, mengine hayafanyi kazi vizuri, shule hazifanyi kazi kama za ufundi. Sasa kazi kubwa iliyo mbele yetu, tunazifufua zile shule vizuri kwa ufundi ule ule. Yatakuwa ni mafunzo ya amali yenye mwelekeo wa uhandisi.
Shule zenyewe ni Ifunda Tech, Yunga Tech, Tanga Tech, Chato Tech, Bwiro Boys, Musoma Tech, Moshi Tech, Mwadui Tech na Mtwara Tech, ili Januari mwakani zianze kuchukua intake na tu pilot utekelezaji wa mitaala mipya kwa hawa wanafunzi ambao wataingia, kwa kuamini kwamba tukishamaliza majadiliano bado mabadiliko hayatakuwa makubwa sana kiasi cha sisi kuchukua muda mrefu tena kuanza kujiorganize.
Kwa upande wake, Profesa Kitila Mkumbo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo alikuwa na haya ya kusema.
Bunge tunafanya kazi pamoja na mambo mengine, tunafanya kazi kuwakilisha wananchi. Kwa hivyo sauti ambazo zitatoka hapa sisi kwetu tutachukua kama nyenzo ya kufanyia kazi katika maeneo makubwa mawili. Kwanza, kuhakikisha kwamba maoni ambayo mnayatoa hapa, sisi kama wabunge ni kuona kwamba serikali imeyachukua na kuyafanyia kazi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, maoni ambayo mtayatoa hapo yapo ambayo yatahitaji attention ya kisheria. Hayo sisi tunayachukua ili tuhakikishe kwamba sheria husika zinatungwa ili haya ambayo yatapitishwa yatekelezeke. Kwa kazi yetu kubwa ni hiyo mbili. Kwa hivyo pamoja na kwamba tumealikwa kama wadau, lakini kwa kweli wabunge wengi tuliowapa, pengine tutatumia zaidi masikio yetu kuliko mdomo. Naweza kuwa wasikilizaji zaidi, kwa sababu sisi tunakutana na serikali mara nyingi, tulikuwa nao juzi, lakini pia tutakuwa na kongamano maalum, semina maalum ya wabunge siku nzima. Tumekubaliana na wizara kwa ajili ya jambo hili. Naamini wabunge watakaofika hapa watahakikisha kwamba kwenye semina yetu ile, yale maoni ambayo mtayatoa hapa wabunge wanayachukua na kuona kwamba serikali inayafanyia kazi. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, pamekuwepo na kilio muda mrefu kuhusu umuhimu wa kupitia upya mfumo wa elimu yetu. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kusikia kilio hicho na hatimaye kukuagiza wewe na wizara yako kuyafanyia kazi. Lakini nikupongeze wewe kwa uwepesi wa kutekeleza yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa pale bungeni tarehe 22 Aprili mwaka 2021 wakati akizungumza akitoa hotuba yake pale bungeni. Kwa hili ni jambo kubwa, na sisi Mheshimiwa Waziri tunatokea kila la heri kuhakikisha kwamba linatekelezwa. Jambo la tatu na la mwisho, bila kuingia kwenye maudhui ya mitaala na sera ambayo wataalamu watayatoa hapa, ni kusema tu kwamba duniani kote elimu ina mambo matatu tu makubwa. Ina swala la access, kwa maana kwamba watu waingie shuleni, watoto wetu waandikishwe shuleni, wapate fursa ya kwenda shule. La tatu ni quality, kwa maana kwamba wawepo mashuleni, wasome, wapate elimu bora. Na la tatu ni relevance, kwa maana elimu wanayoipata iwe ni elimu ambayo hatimaye itawasaidia kujitegemea wao wenyewe, lakini pia kutoa mchango katika jamii. Kwa hivyo tunaamini sera mpya na mitaala hii mpya itaakisi mambo hayo matatu, ili nchi yetu, watoto wetu na Watanzania wote kwa ujumla waendelee kupata fursa za kujiunga na elimu, lakini wanapo mashuleni na katika taasisi za elimu wapate elimu bora, lakini elimu hiyo iwe ya maana ili hatimaye waweze kujitegemea na watoe mchango wao katika jamii ya Watanzania na duniani kwa ujumla.
Kongamano hilo linafanyika jijini Dodoma kuanzia leo tarehe 12 Mei hadi tarehe 14 Mei 2023 jijini Dodoma.